Yes, mambo vipi mtazamaji wa Rama K Online? Naamini kwamba kila kitu kimekaa fresh kama kawaida, na kama unavyoona update wako wa kila siku nipo hapa kwa ajili ya kuweza kupatia all the exclusive bana. Hiyo ndio biashara ya kwangu, lakini kama kawaida usahau kusubscribe, pia kupiga notification button pale chini uhakikishe kwamba haupitwi na kila kitu ambacho kinawekwa humu ndani. Wananiita Rama K na karibu. Leo hii nakwenda kupatia list ya baadhi ya wasanii wa hapa 254 ambao waliingia kwenye tasnia ama kwenye industry ya 254 kama masiara, yani kama jokes fulani hivi, lakini mwisho wa siku mambo yakatiki. Na msanii wa kwanza ambaye anakwenda kwanza naye ni bidada kujulikana kama Msupa S. Kama unakumbuka moja kati ya interviews ambazo aliwahi kuzifanya, kuna kipindi alisema kwamba washikaji zake wengi wanasema kwamba yeye ana rap kama Beyonce. I say, naamini kwamba pia wewe mtazamaji wa Rama K Online hicho kitu kilikuchekesha. Mimi hakikunichekesha, sikucheka ila kuhusu, lakini cha msingi ni kwamba baada ya siku kadhaa Msupa S alitrend kinoma noma, lakini baada ya muda mfupi hivi alikuja kuachia moja kati ya collab ambazo zilifunika tena sana. Aliachia kazi ambayo inajulikana kama Watajua Hawajui kwa ushirikiano na mkali wa kujulikana kama Papa Jones. I say kama hivyo kama masiara tu Msupa S akatusua kwenye tasnia ya muziki wa 254. Na right now anavyozungumza na wewe, Msupa S anatamba na kazi yake ambayo inajulikana kama I Don't Care. Ndio msanii ambaye ameingia kwenye list, msanii wa kwanza ambaye aliingia kwenye tasnia kama masiara fulani hivi, unajua so vibaya. Wa pili kwenye list ya kwangu ni huyu mshikaji wa kujulikana kama Alvindo. Huyu jamaa aliachia kazi ambayo inajulikana kama Takataka, na wengi walikuwa wanaiona kama takataka kweli. Lakini baada ya muda mfupi interview zikawa zinamfuata huyu jamaa. Na kwenye hiyo nyimbo ambayo inajulikana kama Takataka, huyu jamaa alikuwa ameelezea frustrations kibao ambazo aliweza kupewa na ex wake. Design kama jamaa alikuwa anajaribu kujieleza tu. Lakini baada ya muda mfupi interview zikafuata mshikaji nini, akaanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii kidogo kidogo, mshikaji akuja akafumua video. Lakini baada ya hapo akaachia nyimbo mbili tatu hapo katikati, na mwisho wa siku tasnia muziki wa 254 ikakuja kumtambua Alvindo. Mpaka bana anapozungumza na yeye aliachia kazi ambayo inajulikana kama Boy Child kwa ushirikiano na moja kati ya wachekeshaji wakubwa sana humu nchini ambaye anajulikana kama DJ Shiti pamoja na producer ambaye anajulikana kama Magix Enga. Ameingia kwenye list msanii wa pili ambaye aliingia kwenye tasnia ya muziki kama masiara fulani hivi, lakini game ikamkubali. Watatu ni mshikaji wa kujulikana kama Stivo Simple Boy. Unakumbuka wakati mshikaji alikuambia kwamba uache miadarati, unajua wengi walichukulia issue kama masiara fulani hivi, alafu walikuwa wanamtrendisha kwenye mitandao ya kijamii, sio Twitter, sio Facebook, sio IG. Lakini baada ya muda mfupi design kama hii nyimbo ilianza ku make sense fulani hivi, mshikaji akaachia video, kazi ikawa ina trend, lakini baada ya interviews kumfuata mshikaji akapata mashavu kutoka kwa mashabiki wa 254, na baada ya muda mfupi tu huyu jamaa kama mchezo mchezo amekuja kuwa, ama jina la mshikaji wa kujulikana kama Stivo Simple Boy imekuja kuwa kama household name right now. Right now anatamba na kazi ambayo inajulikana kama Uhalifu, moja kati ya kazi ambazo pia zinampeleka kwenye matawi ya juu sana kwenye tasnia ya muziki wa 254. Wanne ni mshikaji wa kujulikana kama SBJ. Huyu jamaa alikuja na title fulani hivi ambayo iliwachanganya wengi, ambao wengi waliona kama jamaa alikuwa anazingua kiaina. Alisema kwamba Yesu nipe nyonyo, so kesi. Unajua, baada ya jamaa kusema hivyo alioga matusi ya nguoni. Washikaji design kama hawakumuelewa. Lakini jamaa akakomaa. Nakumbuka Naibo kwenye interview fulani hivi aliwahi kusema kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo hazi make sense, lakini mwisho wa siku nyimbo iko poa, lakini hai make sense. Mimi sijui kama unahisi kama nyimbo ina make sense, lakini cha msingi ni kwamba huyu jamaa aliamua kukomaa kwenye tasnia ya muziki wa 254 kama gospel artist, na right now ninavyozungumza na yeye ni kwamba huyu mshikaji anajulikana kama SBJ anatamba na kazi yake ambayo inajulikana kama Ntigane. Ameingia kwenye list msanii wa nne ambaye aliingia kwenye tasnia ya muziki wa 254 kama masiara, na right now anafanya vizuri tu. Tumalize na huyu bidada ambaye anajulikana kama Amani G. Na Amani G sio mara ya kwanza by the way, Amani G kuwa featured kwenye Rama K Online. Ka video kake fulani hivi kalitrend sana kwenye mitandao ya kijamii hususan baada ya yeye kucover kazi ambayo inajulikana kama Girl on Fire. Kavideo kaka trend kinoma sana. Mwisho wa siku akaja kusign, na right now kama ninavyozungumza na wewe, Amani G ni moja kati ya wasanii wenye umri mdogo sana hapa kwenye industry ya 254, na ameweza kufanya collab na wasanii wakubwa ikiwemo Vivian pamoja na mkali wa kujulikana kama Pixel na wengine kibao tena sana. Okay, so mbaya. Nishukuru sana wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye hii channel ya Rama K Online. Nikumbushe tu pale chini kuna notification button ambayo inakuhusu tena sana. Wewe fanye kama unaibonyeza ili mradi uhakikishe kwamba haupitwi na matukio yote ambayo yanawekwa humu ndani. Wananiita Rama K update wako wa kila siku, na kama kawaida unaruhusa by the way, kama una chochote ambacho ungependa tukiangazia kwenye Rama K Online ambacho kinahusiana na muziki.
Muziki wa East Africa, so Kenya, Uganda, Tanzania na sehemu zingine pia. Unaweza kudrop pale kwenye comment section useme chochote, alafu mimi nitakuwa napita pande hizo, alafu tutakuwa na sema naye kama kawaida. Wananiita Rama K, thank you so much kwamba ulipata time. Mpaka next time, nasema asanteni kwa kutazama Rama K Online.